Nikamwambia hewe unaitwa nani? Kaniambia hewe umenijua. Nikamwambia hewe umenijua na Aziza yuko wapi? Akaniambia Aziza mbona kashaondoka muda.
Lakini huyo mtu ambaye anaongea hapo ni amefanana na Aziza kila kitu.
Kwani huyo kila kitu yani kama usha yani ni yeye kabisa, mpaka sauti, kila kitu ni yeye.
Yaani wewe unamuona ni Aziza.
Lakini mimi lile tukio la kumkuta kule jikoni tulivyotoka tunaongea, mimi nikaanza kumwambia hey, wewe unaitwa nani?
Yaani ushagundua kwamba huyu sio Aziza.
Unajua wenye maruani ukimuuliza anaongea.
Mhm.
Wenye maruani kweli, achana na maruani ya kumsema mtu eti umbea mtu anapandisha mashetani. Unajua kuna wanawake wako hivyo.
Hataki kufanywa vibaya, hataki kusemwa, hataki kupigwa, anapandisha.
Ukimsema anapandisha mashetani.
Mm.
Mkikaa nje mkicheka kidogo, mmevaa vijora vyenu, mmekaa kwenye mkeka, akipita mkicheka na mambo yenu, akifika ndani anapandisha mashetani. Achana na mashetani hayo, watu mashetani hawayajui.
Mm. Mhm.
Mie mvomuuliza vile, akaniambia mie fulani, nikamwambia Aziza uko wapi? Aziza akaniambia anaondoka. Ila anakujaga Ijumaa, anakujaga Jumanne.
Mm.
Lakini siku nyingine zote nakuaga mie.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia ha, kumbe ndo hivyo.
Mm.
Basi sawa. Na huyo mtu wake anakuja lini? Akasema mtu wake gani? Yule kwani mtu wake au mwenzetu sisi?
Mm. Mhm.
Nikamwambia huyo bwana wake nayemuongelea mimi unamuongelea, na akasema yeye huyo bwana wake aliondoka na mtoto na ndio yupo na mtoto mpaka leo.
Mhm.
Nikamwambia anakuja kesho, akasema sasa ukimtaka sasa hivi anakuja, nikimuita anakuja.
Mhm.
Nikamwambia ngoja kwanza, usije ukamuita hapo kanitisha Aziza hayupo, huyo alokuja huko ndani ajui ya maswala, maanake pale mambo atakorogeka.
Mhm.
Nikamwambia sasa mimi namtaka mtoto wa Aziza.
Mm.
Akasema yule pale anataka azae na Aziza,
Mm.
ataka azae na Aziza, mtoto wa kafara ya pili.
Mhm.
Aziza alishaahidi na alishachagua, lakini kafara imefanyaje? Imekatalika kwa sababu ya yule mjomba wake.
Mhm.
Nikamwambia kumbe ndio hivyo. Basi sawa. Mimi sasa nataka kwenda kumwamsha yule dada tuondoke, tuachane na hilo swala la nani la kumrudisha huyo mtoto, maana nishaona Aziza mwenyewe kumbe ni mambo yanakuwa ndo kama hivyo, alafu na mtoto naye anaweza akarudishwa haeleweki vile vile.
Mm. Mm.
Basi mimi nikakaa nikasema nikienda kumwamsha huyu sasa hivi sana nikasema ataona uwanga, alafu ujue yeye na anajuana na marafiki zangu wangapi, ujue ile story ataiongelea kwa watu wangapi.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikakaa naye pale nikamwambia haya basi tupige story, nihadisie habari za huko kwenu, maana si unajua tena huwezi ukalala unakuwa una wasiwasi.
Mm. Ushaona kabisa hiki sio kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida yani pale tena kusema kulala haiwezekani. Basi mimi nikawa yani ndo kama yani swala linaanza upya.
Mhm.
Basi tumeendelea kukaa, tumeendelea kukaa, imefika mpaka saa 10, saa 10 kasoro ile azana, watu wanaazini ile.
Mm.
Akaniambia naondoka naenda kusali.
Mhm.
Nikamwambia naenda dua mimi saa hizi hapana. Nikamwambia sawa nenda. Akaondoka pale ti Aziza akarudi. Aziza ananiambia ina maana mimi sijalala mpaka saa hizi, mbona nipo hapa?
Mhm.
Nikamwambia tulikuwa tunapiga story.
Mhm.
Akaniambia
Aliyerudi sasa Aziza mwenyewe sasa.
Aziza kabisa, Aziza wetu sasa.
Mhm.
Ananiambia dada, kwani sasa hivi? Nikamwambia sasa hivi saa 10, saa 10 sasa hivi. Akaniambia mbona hapakuchi?
Mm.
Kwa sababu yule akasema anakuja kesho, mbona hapakuchi? Mimi nikamwambia lala, pumzika, panakucha, mimi nipo macho.
Mm.
Akasema haya sawa. Amekaa kwa pale pale sebuleni, amejilaza hivi kwenye sofa.
Mm.
Mimi nipo nakaa nawaza tu mambo yanavyoenda pale, nakaa nawaza. Imefika saa 10, saa 11, saa 12. Sasa unajua ukikaa macho sana ukikesha hujalala unachoka kuliko ukiwa umelala.
Mm.
Basi mimi nikaamka tu nikawa najihangaisha hangaisha tu najitafutia shughuli ya kufanya, yaani mradi mambo yaani muda uende, yaani usiojua ukikaa nao mwenyewe sana unakuwa unapata hofu.
Mhm. Mm.
Basi nikafungua fungua maji kugusagusa vyombo, ili mradi watu wajue kumepambazuka, waamke tuwe wengi.
Ndiyo.
Basi kweli watu tukaamka pale, mimi nikaenda nikakoga, tuko pale, nikamwambia upigie simu, lakini hiyo taarifa anavyoniambia kwamba eti yule bwana yake Mwarabu naye sio mtu, yeye Aziza ndo anamuona mtu. Basi na mwenyewe yaani mambo akawa amenivuruga vuruga mengi.
Mm.
Basi yule dada akawa ameamka, yule msichana wake wa kazi akawa anapika chapati za maji. Akaniambia mbona kama hujalala, mbona umechoka sana? Nikamwambia nimechoka, ngoja niende sebuleni nifanyeje, nilale. Ukimaliza kupika utaniambia nimesha njaa, mimi inaniuma. Na yule mimi nilokuja naye akawa anamsaidia yule msichana kufanya usafi na deki.
Ndiyo.
Mimi nikawa nimekaa pale, chapati zao zikawa zimepikwa pale mapema. Kumbuka mimi nimeanza kuguza vitu kupiga piga kelele mle ndani saa 12. Maanake ile pale mpaka sasa kama za kupika zile chapati kama saa 3 kasoro.
Mm. Mhm.
Kwa da, alafu watu ambao waende makazini ni muda ambao watu wa mama ni asubuhi sana, si unajua.
Mm.
Tofauti na mikoani, shamba huko watu wanapoona muda ushaenda.
Mhm.
Basi akaniamsha akaniletea kula, nikaa nimekula nimemaliza pale, tukapiga piga story, nikamwambia mpigie. Akaniambia mpaka saa asubuhi saa 4. Nikamwambia saa 4 muda ushaenda, mpigie simu aje.
Mm.
Aziza akampigia simu yule akamwambia mimi nakuja so muda. Na mimi sikutaka kuamini yule mtu anavyosema eti oh, huyo bwana sijui naye ndio hao, mimi sikuliamini.
Mm.
Mimi niliona tu ni vitisho vitisho na mambo yanamuia Aziza mengi, kwa sababu Aziza si kafara kapinga.
Mhm.
Basi akampigia simu saa 4, ile anampigia simu tunasikia simu inaita mlangoni.
Eh bwana.
Yaani kama mtu alikuwa yupo mlangoni anataka kugonga aingie ndani na nyinyi ndio mnampigia simu.
Mhm.
Mimi nikamwambia kusikiliza, mbona kama hiyo simu inaita hapo mlangoni?
Mm.
Yule msichana akaenda akafungua akamkuta, si anamfahamu. Mambo vipi, safi, shikamoo. Marahaba, nikamwambia karibu, una mguu mzuri, umekuja muda mwafaka kabisa, tunapata chai.
Mm.
Kaja bwana pale ti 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 ti, kaja na mtoto kamshika.
Yule yule kabisa.
Yule yule kaja kambeba mtoto kalala.
Mhm.
Alivyonini mimi cha kwanza nikampokea mtoto, ili hata kama akija kubadilikiana pale na huyo mwenzie mtoto tushafanyaje?
Mempata.
Nikamtumia message yule shoga yangu nikamwambia mchukue mtoto semeni nimeenda kununua maji.
Mm.
Alafu usirudi mpaka nikwambie.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana mtoto usimlaze sijui nini, wewe msimamishe. Mtoto akiwa amelala wewe ukimweka chini anaamka.
Mm.
Nikamwambia msimamishe, basi pale akaja akajiongelesha. Maji yameisha humu ndani, ngoja nikachukue maji na Pepsi bigi lile.
Mm.
Pepsi lile la kopo la plastiki.
Mm.
Nikachukua na yale maji yameisha, nikamwambia haya poa, nendeni hapo chini tu madukani ipo.
Mm.
Haya sasa na yule mkaka sasa anang'ang'ania, jamani mtoto kalala, ningemweka kitandani apumzika, hajapumzika.
Mm.
Na Aziza naye anang'ang'ana hivyo, basi kuna kachoka jamani, mwacheni apumzike. Nikamwambia mwache aende huko nje, wanarudi. Lakini mimi nilishaona kama kuna mambo fulani hivi maruerue ambayo hayafanyeje, hayaeleweki.
Mm. Mm.
Basi yule pale akawa amefika pale, Aziza alikuwa bado chai hajanywa.
Mhm.
Yule msichana na mwenyewe alikuwa bado chai hajanywa, alikuwa anafanya usafi chumbani kwa Aziza na chumbani kwa huyu dada ambaye alilala mjini.
Ndio.
Basi nikamwambia kunywa kabisa kwanza chai kwa sababu pole nimewamsha asubuhi sana.
Mm.
Basi yaani mimi ninavyoongea vile, mimi sitaki wale viumbe wawili nibaki nao peke yangu.
Ah, yaani hutaki kubaki na wale watu kwa sababu unajua kabisa hao sio watu wa kawaida.
Yaani hawaeleweki mambo yao. Mimi nikamwambia yule dada, yaani namvuta vuta tu, mbona kunywa chai, utaenda kufanya usafi, nyumba yenyewe safi, usafi hata baadaye sisi tutakusaidia.
Mm.
Ile mradi awepo pale, mimi nisijikute nimefanyaje?
Mm.
Nimebaki nao wawili.
Mm.
Akawa amekunywa chai huyo bwana Aziza akawayuka naongeongea na Aziza pale, huyo rafiki yangu namwambia usije, yaani usirudi mpaka nikutumie message.
Mm.
Haya pale amaliza kunywa chai, mimi nikanawaambia nikanamwambia Aziza, haya mimi nipo ndani. Unajua mtu huwezi ukambanabana vile yuko na mtu wake, inabidi ujiongeze kidogo, utoke pembeni, ili mradi watu waongee jambo lao.
Mm. Sawa sawa.
Nikamwambia mimi nawaacheni bwana, mimi nasikia usingizi, unajua kiutu uzima unajiondoa kidogo.
Mm, wajiongeza.
Nikawa nimeondoka ili waongee mambo yao. Wameongeaongea pale, wameongeaongea pale, mwisho wa siku wakaingia chumbani. Sasa mimi napasikia pako kimya, nikasema ndo washayeyuka au vipi?
Mm.
Ngoja nikaangalie. Nilivyoenda kuangalia naona hawapo, nikampigia simu Aziza, nikamwambia mpo wake, akaniambia nipo ndani, na mimi nikarudi sebuleni.
Mm. Mm.
Sasa yule mkaka pale sehemu alipokaa yeye, kwenye kile kiti alichokaa yeye ni kiti ambacho kipo yani kwa yani ile kile kiti kilivyokaa uweze ukamkuta hicho kitu hata kwenye nyumba za kawaida kipo, unakuta kuna kitu kimekaa, yani kimekaa kwenye position ambapo mtu hauwezi ukaiangalia TV vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi kile kiti hakikaliwi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye position ilivyokaa, kama wewe ni mwangaliaji TV utakuta tu kile wewe unaweza ukakaa pale, kwa sababu kenyewe kimekaa clockwise, kimekaa tofauti, yani vice versa TV na kuelekea na chenyewe kilivyokaa.
Yani okay.
Sasa ndio ule mwanaume sehemu ambako yeye alifanyaje, alipokaa.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuwa nimekaa pale, mimi nimekaa sebuleni pale nawasikilizia, yule msichana akawa anakuja anasema kwamba yule dada akawa yule nini, yule msichana wa kazi wa Aziza
Mm.
akawa anasema mimi nimemwambia yule dada asipike sebuleni, sebuleni hapa panachosha, ni pakubwa, na mimi nimepadeki jana hapa napadeki kila baada ya siku mbili.
Mm. Mm.
Sasa akawa anatoa mapazia anayabana upande mmoja.
Mm.
Hasa kwenye kusogeza yale mapazia, pazia limoja linashikiliwa na hili sofa lilokaa la mtu mmoja ambalo ndo halikaliwi.
Mm.
Hasa kwenye kusogeza ile sofa akakanyaga kitu.
Mm.
Alipokanyaga kitu akasema, jamani, hii tabia gani? Nani kakaa hapa katema mate?
Mhm.
Tena mate mengi. Sasa yale mate ambayo yanaonekana pale ni yale mate ya nyoka. Kwa watu ambao tumekaa sehemu za kama nilivyokuambia, mimi nimefanya kazi huko kwenye kempu za kitalii, mambo ya porini porini na yajua.
Mm. Mm.
Mate ya binadamu na mate ya nyoka tofauti.
Okay.
Alafu mate ya